Bopak Latest Movies and Series, hawa ni wauzaji mabingwa wa kuuza zile movie kali, pia series za kijanja. Sinza madukani, Kinondoni Studio, mkabala Survey mkabala na Mlimani City, unapata machimbo yao, unajipatia zile movie kali na series za kijanja, unakuwa kama mimi mjanja mjanja mnyamwezi, ukiwa umechill maeneo fulani unatizama movie zao. Vijana Real Estate, hawa ni mabingwa wa kuuza viwanja vilivyopimwa na kwa gharama nafuu kweli kweli, wanatamba na ofa babu kubwa hivi sasa. Ukinunua kiwanja kutoka kwao unajihakikishia umiliki uliokamilika, unapewa hati papo hapo. Fika pale Tegeta Tanzania, jengo la Chief House, ghorofa nambari 1, ukutane na ofisi zao. Bado naendelea kuzungumza na Lastborn, mtoto wa mwisho wa Young Africans. Bwana, jana Uhuru pale wakati nyinyi mnacheza kule, mtani wako ulimuona shiri mabao 2-0, the return of Moses Phiri General.
Ya, nimeona unajua mchezaji mzuri huwezi ukasema, huwezi kwanza ukawa unajua mpira afu usielewe movement za Moses Phiri. Huwezi ukawa unajua mpira usimsifie striker aina ya Moses Phiri. And I don't know why, kwa nini wanamwekaga substitution yule mchezaji mbele ya Kibu Dennis, mbele ya kina Somba Somba Onana. To me ni mchezaji mzuri ambaye kwenye chance mbili anaweza akafunga zote, kwenye chance mbili anapata moja na hiyo moja anayokosa inakuwa ni hatari zaidi. Ni umakini wa kipa pinzani tu wa timu pinzani anakuwa amefanya attempt, mpira labda ameuokoa au umekuwa off target kidogo, lakini ni striker ambaye ni mzuri, ambaye sidhani timu yote kama itamani kuwa na Moses Phiri. Wenye Moses Phiri labda wanaweza wasio wanajua umaana wa Moses Phiri, lakini to me kwenye kikosi cha Simba strikers waliokuwa nao Simba sioni wa kumweka substitution Moses Phiri. Yuko kwenye daraja lake sana kubwa ndani ya kikosi cha Simba, ni wao wenyewe tu wajajua namna ya kumtumia Moses Phiri vizuri. Na kama wakitaka kuamini hilo, wampoteze ule mshambuliaji au waende timu yenye kaliba ya Yanga Afrika, yenye kaliba ya Azam FC, yenye kaliba ya Kaizer Chiefs, yenye kaliba ya Power Dynamo, ndo watajua ni striker wa design gani. Moses Phiri asha prove hapa, ashafunga magoli zaidi ya 10 katika round 2 ya kwanza ya kwenye ligi ya Tanzania, kitu ambacho sio mara nyingi unakiona kwa ma strikers wa kizawa na wa kigeni. Moses Phiri tunayemuimba hapa, kama sio injury, as we speak angekuwa ni top scorer kwenye ligi. Mzunguko wa kwanza amefunga magoli 10. Let's say mzunguko wa pili angefunga mengine 10. Ina maana ni magoli 20 ambayo yangempa nafasi ya top score. Saido Ntibazonkiza na Fiston Kalala Mayele wameishia kwenye magoli 17 na week out week in tulikuwa tunaona anacheza. Kwa hiyo to me Phiri ni mchezaji mzuri na jana amefunga goli zuri na ni goli ambalo pia linaweza likamuongezea confidence kama ataendelea kupewa nafasi kwenye kikosi cha Simba atafunga magoli ya kutosha. Kwa upande wa Jean Baleke ni aina tu ya striker ambaye anajua kujiposition na zile element za John Raphael Bocco. Unajua Bocco ndo naamini ndo striker ambaye afanyagi kazi kubwa sana kiwanjani, ila ni striker ambaye anajua kujiposition na ana bahati pia kufunga. Unakuta Chama amefanya kazi kubwa, ameweka kichwa mpira umeingia, ameweka tu mguu hata sio wa nguvu, mpira umeingia. So ni striker ambaye kaliba ya Jean Baleke anafunga once anapata opportunity, once anakuwa kwenye position. So to me goli lake lilikuwa ni goli la kawaida ambayo angeweza kushinda pale Onana. Sema yeye alimewahi mpira akafunga. Nimeona nimefanikiwa kupita kwenye peji ya Simba leo kwa na MB zangu tu za kuchezea chezea. Yaani
Mpaka anaimbiza kuchezea chezea ndo unapita.
katika comment pale za ushindi, katika post walioipost ile ya 2-2 full time, katika comment zote 70% ya comment za mashabiki wa Simba wanaelezea changamoto zilizokuwa ndani ya Simba kuliko uhalisia wa mechi walioshinda, badala ya kupongeza au kusifia.
Basi wewe
Ukiona hivyo ujue kuna shida. Simba wanafunga sawa magoli, wanaongoza ligi mechi 2 goli 6, lakini watu hawafurahishwi na soka la Simba. Mimi marafiki zangu wa Simba kina mzee wa Saluti, kina Dr. wa Simba wananiambia sisi tunashinda bwana, lakini kiuhalisia timu hapa hamna. Kimataifa tuta struggle sana. Tukutana na Yanga kwenye ligi tuta struggle sana. Tukutana na timu ambayo zina aina ya kukamia mechi kama Prison tutateseka sana. Na ndio ukweli, Simba wana wachezaji wazuri, muda Simba wana mpira. Muda Simba hawana mpira ni kasheshe kwenye timu yao. Muangalie Fabrice Luamba Ngoma, mchezaji mzuri sana huyu, huwezi ukasema mchezaji mbaya. Ni mchezaji mzuri ambaye timu muda ina mpira, kwenye chance anaweza kutumia chance kwenye hasa kwenye mipira ya vichwa, atawasaidia sana Simba. Lakini muda Simba haina mpira, ina struggle sana kuupata mpira, ina struggle sana kwenye defensive. Tunamuimba kila siku cha Malone, lakini akipata aina ya mastriker wenye kuleta pressure zaidi katika lango la Simba ni beki wa kawaida tu sana. Tena mimi naweza nikasema Ibrahim Bacca wa Yanga Afrika anacheza vizuri kuliko Che Malone. Na hilo Ibrahim Bacca wa Yanga Afrika anacheza vizuri kushinda Che Malone wa Simba.
hapo hapo hapo.
Ni muda tu utakuja kuonyesha mstari wa Che Malone na mstari wa Ibrahim Bacca, lakini to me mpaka sasa hizi Ibrahim Bacca anacheza vizuri sana kuliko Che Malone. Anacheza vizuri kwa sababu gani? Angalia Ibrahim Bacca akireceive mpira kutoka kwa mpinzani, akiokoa shambulizi, anaga zile papara, anamtafuta Job yuko wapi, anamtafuta Aucho yuko wapi, anamtafuta Lomalisa yuko wapi, anamwekea mali. Lakini angalia kwenye mechi tu ile ya Simba na Yanga alikuwa akipokea mipira Che Malone, yeye ni kubutua tu mbele, aangalie mwenzie yuko wapi. Sasa football, modern football nataka beki ambaye naye mpinzani anamtafuta mwenzie yuko wapi, anaupeleka mpira. Ile butua butua tushatoka huko. Ni beki mzuri kwenye butua butua, ana zile kaliba za ninja, lakini haizi akawa mchezaji ambaye anaweza akapeleka mashambulizi mbele akaisaidia timu kutafuta matokeo.
Ni kama kipindi kile cha kina Asante Kwasi.
Yeah. So to me ni beki mzuri katika kudefense, lakini kwenye muda timu inamhitaji yeye kwenye kuweka mashambulizi hawezi kabisa.
Jicho lako linaona kukosekana kwa Henock Inonga pia kunamkosesha utulivu Che Malone.
Yeah, unajua kwenye mpira sometimes partnership zinahitajika ili mtu acheze vizuri. Ukitaka kuamini hilo, subiri Yanga Afrika acheze Ibrahim Bacca na Dickson Job. Yaani hiyo akicheza ujue hiyo clean sheet unajua unaitafuta kwa tochi sana. Ni watu ambao kikaliba tu ya kuzungumza kiwanjani hawako sawa, wanazungumza, yani hakuna ile kugawana majukumu, division of labor haipo, ile power Job kumtuma Bacca haipo, Bacca kumtuma Job haipo. Lakini angalia akicheza Bacca na Mwamnyeto. Mwamnyeto once anamwambia Bacca bwana ka clear ile, Bacca anaenda. Kwa hiyo ni partnership ambazo zikikosekana maafa yanatokea. Labda let's say tukimuona Inonga akirudi anaweza akacheza vizuri kama alivyocheza dhidi ya Singida Fountain Gate. So pia huwezi ukamrate ni mbaya kwenye mechi mbili kisa amechoma dhidi ya Mtibwa au hakuwa na mechi nzuri labda jana ukasema ni mbaya. Ila ngoja Bacca akija Varane tuone kama partnership yao inaweza ikaklik, lakini ile partnership yake na Kennedy Juma inamfanya kuonekana ni beki wa kawaida sana.
Sawa. Simba mechi mbili za ligi, dhidi ya Mtibwa, dhidi ya Dodoma Jiji. Mechi hizi ngapi hizi Sheikh?
Mbili.
Mbili, ana goli 6. Bado hujaanza kucheza mechi za ligi, lakini tumemwona Asas umemtandika goli 2. Hii haikutishi, mwenzako ana mechi mbili tu goli 6 bado hujaanza, hautishiki kwa namna moja ama nyingine?
Hainitishi hata kidogo. Nature ya mpinzani Simba aliyekutana naye ni nature ambayo inamruhusu kupata magoli hayo. As we speak, Mtibwa tunayemuongelea huyu last season amefungwa 5-0 kwa Mkapa, akaenda Manungu Turiani pale kafungwa goli 4, hat-trick ya Jean Baleke, goli moja la Israel Patrick. Ukichukua hizo mechi mbili tu za Mtibwa, mechi ya kwanza 5-0, mechi ya pili 4-0. This season kampiga 4-2. Dodoma Jiji tunayemuongelea leo amemfunga jana 2, last season amemfunga magoli mangapi?
Mechi 6 zote kapoteza, haja draw wala haja
Dodoma Jiji kwanza tu hajai mfunga Simba, hajawahi kudraw na Simba. Last season amekufa hapa 3 kwa Mkapa, amefunga goli la kwanza nakumbuka Moses Phiri, goli la mapema sana, alifunga sio dakika ya 4 ile Dodoma Jiji, na goli la pili akajifunga sio ni Ninja yule alikuwa bado yuko Dodoma Jiji. Kwa hiyo ni nature ambayo ya timu ambazo last season Simba pia alishinda magoli hayo tena zaidi ya hayo. So to me acha akishacheza mechi 5 6 na wapinzani ambao nilikuwa najua wanamtesa naweza nikamrate, lakini to me Mtibwa na Dodoma Jiji ni aina tu ya timu ambazo Simba hata angekuwaje angeshinda magoli mengi, ukizingatia Dodoma huyu huyu amecheza naye uwanja wa Uhuru mchana kweupe amemfunga magoli mawili. Mtibwa ya Manungu ni ile ile, jana imefungwa goli la Gideon na Ibrahim Ajibu. So acha wakishacheza na Tanzania Prison na Mbeya City, tutarate na Mashujaa kwa sababu mpinzani wa tatu
Mashujaa. Maana amekuja vibaya Mashujaa, amekuja vizuri yani.
ndo nature ambao wapinzani tunaweza tukamleta. This season Simba ameimarika. Angalia mpinzani wa tatu anaenda kukutana naye, nasikia ni Coastal Union, ni yale yale wa 8-0, wa 7-0. So acha akishacheza mechi karibu 10 tutajua ni mafuta yamejitenga na maji, hivyo tutaweza kurate. Lakini kwa saizi ni bado uwezo, ni mapema sana.
Kubali. Kubali Lastborn. Sisi tunazungumza tumalize Azam FC bana, ukiacha mechi ya Kitayosce ambayo alijibondea jana akapoteza dhidi ya Daherba Kenema 2-1. Lakini kama kuna advantage 2-1 1 umepata goli ugenini pia kama kuna advantage. Mengi kama ulibahatika kuitizama kwa namna fulani ile mechi. Kama makosa mengi yalienda kwa Idris Abdullah golikipa wao. Alipigwa pasi hivi akaweka kifuani, imeshuka chini, jamaa akaja kaingiza golini. Baada ya kudaka yeye kaeka kifuani, kaeka chini, jamaa akamaliza. La pili pia katoka kidogo, kapigwa kama kanzu, kaingia ndani. Mbili hizo anakufa. Azam FC unamuonaje this season? Yenye Bangala, yenye Feitoto.
Azam FC she yule yule, kanzu imebadilishwa tu.
Azam nashindwa kuelewa shida iko wapi, ni kwa goalkeeper, kwa sababu hata huyo keeper anaweza akaja mwenye standard na bado akaendelea kufungwa, akaendelea kukosa matokeo week out week in. So ni ugonjwa ambao unawatafuna Azam wenyewe, wanatakiwa wakae wajue timu yao ina shida wapi, wapi wanaikwamisha timu yao kutopata mafanikio. Lakini unaweza ukamlaumu goalkeeper, goalkeeper akaimarika, ukaanza kulaumu defensive zone, wanaweza pia wakashindwa, wakaweza kuzuia vizuri, lakini wakawa wanakosa matokeo, mechi zikawa zinaisha draw. So mimi naona Azam bado shida ipo kubwa sana, na mpaka kufika safari ya matumaini watajitafuta sana. Wanaweza wakaja wakapindua kweli matokeo, kwa sababu wana goli moja la ugenini, wana advantage, lakini siwaoni kwenye hiyo next round inayokuja wakipona.
Idris Mbombo.
Hata wakipona siwaoni wakifua dafu kwenye group stage.
Lakini baada ya hapo si maana kama wakivuka hapa wanaweza kukutana na Pyramids yenye Fiston Kalala Mayele. Wengi kama wanapata mani hapo.
Sasa unavyoona Pyramid wanaweza wakatoboa Azam FC. Pyramid sasa hizi yenye Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele mwenyewe mmoja ni strikers wao wote pale Azam FC.
Idris Mbombo.
Sasa hata wakifuzu kutangulia sio kufika. Unajua wanaweza wakatangulia, mnatangulia mnaenda kucheza dhidi ya Pyramid yenye mwamba Fiston Kalala Mayele. Hiyo ni mechi ambayo kwanza mashabiki wa Pyramid tutakuwa tuko wa kutosha.
Lakini mwenyewe natamani kuona Pyramid akija.
Kwani wewe utamani kumuona Fiston Kalala Mayele akifunga dhidi ya Azam FC? Tena katika timu Mayele haipendi ni Azam FC. Hii inakuibia tu siri. Anasema ni watu wanaokamia sana mechi, na nikiuhalisia ni watu ambao wanakamia mechi. Mechi aliyocheza dhidi ya Yanga Africa angeenda kucheza jinsi na yule mpinzani wa jana angeshinda. Mechi aliyocheza na Yanga Africa angekuwa anaicheza kila siku week out week in. Azam FC angekuwa hata ni title contender au ni mtu ambaye ana winning mentality ya kushinda ubingwa, lakini Azam ni bado timu inayojitafuta kama Singida unavyoona inajitafuta. Azam FC inaendelea kujitafuta na bado tu itajitafuta kama wasipokaa chini kujua sababu ni nini. Mnaweza mkachukua Bangala, mkachukua Miquissone, mkachukua Feisal, mkachukua Fiston Kalala Mayele, lakini yani hata ile Yanga pale tukisema wachezaji wote nao wawe wachezaji wa Azam, Azam bado itaendelea kustruggle kutafuta matokeo.
Ukisema wachezaji wa Azam waje Yanga, wa Yanga waende Azam, mtaendelea kuwa bora.
Ni champion material kwa sababu Feisal ni champion material. Yannick Bangala ashakuwa mpaka MVP wa kwenye ligi. Angalia ma strikers wao, angalia mtu kama Prince Dube. Yule Dube wa Azam ukimleta Yanga Africa anakaa magoli 20 plus kwenye ligi. So kwa hiyo yani ni bado ni timu haina ile vinasaba vya kushindania ubingwa, bado management yenyewe ya Azam FC haijui inatafuta nini katika ligi kuu, haijui inatafuta nini kimataifa. Kwa hiyo bado ni struggle ambayo ina mambo mengi sana.
Bwana Lastborn, mimi nikushukuru sana hii hapa mwanangu.
Shukrani sana.
Karibu tena.
Shukrani sana.
Lastborn, shabiki mwanachama wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Tumezungumza michezo hapa na tumepiga stori zote ambazo zinahusu mpira wa miguu. Kubwa hasa ni baada ya timu yake hapo jana kupata matokeo mchezo wa awali ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa ugenini dhidi ya Asas ama Djibouti Telecom ama Association Sportive de Ali Sabeh waite Djibouti Telecom. Young Africans anaanza vyema katika hatua za awali, lakini pia mtani wake wa jadi Simba Sports Club naye anazidi kuchanja mbuga, hivi sasa ndio kinara wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC. Bila shaka umefurahi, lakini pia umejifunza katika yale ambayo nimezungumza mimi Jadu pia na Lastborn ama Kevo. Nipo na Bruno Kalolela nyuma ya kamera hii. Nikukumbushe tunapewa nguvu kubwa na Ujiji Broadcasting Academy. Hiki ni chuo ambacho kinatoa taaluma ama kozi ya uandishi wa habari na utangazaji kwa ngazi ya cheti, lakini pia diploma. Kozi amini zile fomu za kujiunga nazipata pale pale chuoni. Kipo Kigoma mjini, pale pale mjini unapata fomu za kujiunga ama shirika la nyumba la taifa NHC ghorofa nambari 3, bila kuwasahau wakali wa kuvalisha. Hawa ni Vunja Bei, jipatie viwalo vikali na nguo za michezo, vifaa vyote vya michezo kutoka katika maduka ya Vunja Bei Tanzania nzima. Unapata utaratibu mzuri wa kupata vifaa ama nguo kali kutoka kwao Vunja Bei. Mimi naitwa mtaalamu Jadu Aziza Ali Shentembo, niite Jadu. Hadi wakati mwingine mwana michezo, kwa heri.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, Master of Ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!